Kuna madai ambayo inaendelea mtandaoni kwamba umetoa wafanyikazi kutoka ofisi yako kutoka upande wa Rift Valley. Je, huo ni ukweli?
Unajua sasa wale watu wananipiga, wananiandama kutoka kila direction, ati ndio nikosana na Wakalenjin, na hiyo ni ndoto. Mimi nimekaa na Wakalenjin siku mingi na tumezoeana urafiki sana. Nilikuwa kwa serikali ya Moi na nilitengeneza marafiki wengi sana, na watu ya Wakalenjin wananipenda mimi kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli, na nimeona hiyo ni jamii pia ya kusema ukweli. Pia hawa jamii ya Wakalenjin kama sisi hawataki usaliti. Kuna watu wanajaribu kulete fitina ati ndio jamii ya Wakalenjin wanichukie mimi. Hiyo waliniwekelea mambo ya Gen Z, oh, sijui kupindua serikali, hiyo maneno yote ya uongo. Sasa wanaeneza uvumi ati ya kwamba mimi nimefuta Wakalenjin. Ofisi yangu imejaa jamii ya Wakalenjin na ile watu ya maana sana katika maisha yangu, ile kazi muhimu nimeweka kwa mkono yao. Deputy head of my security ni Assistant Superintendent of Police, anaitwa Tanui. Ndiyo mtu ambaye mimi naamini kabisa, na ndio naenda na yeye mpaka ng'ambo, naenda na yeye Nyeri. Kwangu Nyeri hata nimempatia nyumba ya kukaa, nimemwambia tu ile hawezi fanya huko ni kuoa huko, kwa sababu yeye ako na bibi yake, lakini kitu kingine yote afanye, hata akitaka shamba nitampatia. Deputy head of my security ni Assistant Superintendent of Police, anaitwa Tanui. Driver wangu yule ninaamini kabisa, nimekaa na yeye 19 years, anaitwa Sami Chebigon, ni kijana kutoka pale Kapsabet. Nimeenda mpaka kwake nyumbani, nimekula ugali na msiki kama hii mimi nakunywa hapa, na hii msiki hapa ndio anajuanga vile itafika hapa. Mimi ile msichana unaona nikitembea naye asubuhi, si unaonaga nikitembea iko msichana mweusi kama mimi, anaitwa Martha Chemtai, mtoto ya Kericho, ndio personal trainer wangu, ana train mimi. Hata mama Gachagua alikuwa anauliza, wewe mbona umetafuta msichana ya training, kwani hakuna wanaume anaweza train wewe? Nikasema huyu kale huyu hii Martha Chemtai ananipenda, ananichunga, amenisaidia sana. Nilikuwa na tumbo kubwa, amenisaidia mpaka imekuwa sawa sawa. Personal trainer yangu ni Martha Chemtai. Japheth Kiplagat, huyu director of communication kwangu, Jeremiah ako hapa, mmekuta yeye hapa, si mmekuta hapa? Sasa nyinyi mkiambiwa nimefuta mtu, nikiangalia personal assistant wangu, personal assistant ile mtu ambaye anaamua nani ataniona, nani atakuja siku fulani, ninaenda wapi, gari itatoka saa ngapi, anaitwa Toet, ni kijana ya hapa Bomet. Eh? Ile msichana alinipatia jina Rigiji, anaitwa Ivy Chelimo kutoka hapo Eldoret, ni advisor wangu wa strategic communication. Eh? Ile kijana ambaye ana my personal photographer ni kijana hapo Baringo. Hii mtu ya social media anaitwa Malema, ile ya kule Kabartonjo. Sasa ile kazi muhimu kabisa ile mimi naichukua very seriously, personal assistant, deputy head of security, personal trainer, personal photographer, director of communication, strategic communication advisor, kwa sababu hao Wakale they are very loyal people. Na mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi, ninajua mambo ya loyalty. Ukitaka ile watu kabisa loyal kabisa, ile ya ndani, are the Kalenjin people. And that is why I'm surrounded everywhere by them.
So wote wako.
Mama Gachagua mwenyewe, inspector ambaye anaongoza security ya
Kuna wengine hawapati per diem katika hiyo laini tu ya wafanyikazi wako ambao hawajalipa 2019 mpaka 2022 ambao wanasikia wako frustrated. Nataka uclear the air.
No. Mambo ya pending bills ilifanywa wakati huo ni mambo ambaye siwezi deal naye. Unajua iko pending bill karibu ya 900 billion. Hii ofisi ya Deputy President William Ruto tulikuta madeni mingi sana na tumepeleka treasury karibu 900 billion. No, karibu 900 million ambaye ile madeni tulikuta hapa, na tukasema tukilipa hiyo madeni sisi wenyewe tutakwama. You are aware budget yetu imekatwa by